MEMKWA ye!
Ye.
MEMKWA ye!
Ye.
Elimu juu!
Juu zaidi.
Elimu juu!
Juu zaidi.
Safi kabisa. Ujinga mbwi!
Mbwi. Mbwi.
Ujinga mbwi!
Mbwi.
Safi. Darasa limechangamka vizuri. Sasa leo nimekuja mbele yenu kumtambulisha mwalimu mpya ambaye atakuwa nanyi kwenye darasa hili. Anaitwa Mwalimu Shemtoi. Shemtoi teacher sio teacher?
Huyo teacher.
Shemtoi teacher sio teacher?
Teacher.
Nitampa nafasi naye ajitambulishe kidogo.
Mwalimu mzuri sana.
Anaonekana teacher kiboko.
Ajua huyo.
MEMKWA eh?
Yeah.
MEMKWA eh?
Yeah.
MEMKWA wa?
Wa.
Elimu juu.
Juu zaidi.
Darasa hili wanafunzi wake mapila sio mapila. Darasa hili wanafunzi wake mabwabwa sio mabwabwa. Aishe, mbona muitikii? Darasa hili la MEMKWA ni mbumbumbu sio mbumbumbu.
Acha matusi bwana mdogo.
Nani mbumbumbu sasa? Hatukosea heshima huyu kijana.
Tuheshimu,
Hatukosea heshima. Hata kama yeye ni mwalimu wetu, lakini sie wengine humu ndani tumemzidi umri, ni watu wazima. Sasa kwa nini atuite mbumbumbu?
Ni watu wazima, hizo dharau hizo.
Aise mkuu, huyo kijana hatukosea heshima huyo.
Ni wanafunzi.
Hata kama sisi ni wanafunzi wake, lakini hiyo ishu ya mabwabwa mbumbumbu sio mbumbumbu, hiyo haijakaa sawa. Hakuna mbumbumbu hapa, sisi tuna akili zetu timamu. Alafu mimi mwenyewe huyu nimemzidi umri. Wewe una miaka mingapi teacher?
I'm 27 years old. I mean that nina miaka 27.
Kula nina si bwana mdogo kabisa.
Acha dharau sasa, huyu mtoto mdogo sana.
Kinda tena kinda la juzi.
Aishe mkuu.
Naam.
Mkuu, sasa mbona hawa wanafunzi wako wananiataki?
Acha matusi.
Watu tukana wewe bwana.
MEMKWA yere.
Yere.
MEMKWA yere.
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 Hebu basi naomba muwe watulivu, kweni watulivu kidogo. Najua kwa sababu bado hamjamzoea mwalimu wenu. Kusema ukweli, mwalimu wenu ni mchangamfu sana na ni mtu wa utani, kwa hiyo mnapaswa mumzoee. Hakika huyu mwalimu mkiwa naye nyewe wenyewe mtafurahi, mtajua kusoma, Mtajua kusoma na kuandika, yani kila kitu kwenu kitakuwa ni rahisi.
Kusoma na kuandika.
Kwa hiyo ni swala tu la muda kumzoea huyu mwalimu. Ni mwalimu mzuri sana.
I'm a good teacher.
Sisi tumekuelewa mkuu, lakini mwambie aache matusi sasa, awe na heshima. Kama alitoka huko kwenye shule za kufundisha watoto wadogo, hapa akaletwa kwenye shule ambayo inafundisha watu wazima wenye familia zao waliomzidi umri, lazima atofautishe kati ya wanafunzi wadogo na wanafunzi ambao ni watu wazima. Hii ni elimu ya watu wazima, atuheshimu basi huyo bwana.
Alafu mkuu, mimi nilikuwa na ushauri, ni vyema hili darasa ungewapanga walimu wawili, si huyu peke yake, kwa sababu alivyoanza anza huyu bwana tayari kashaanza kutukwaza hapa. Akiwa peke yake tutamchoka huyu, mwisho wa siku twaja kumburuza. Ni vyema wawe wawili, siku ambayo hatuna vibe na huyu bwana aja mwingine.
Kweli kabisa, tunakuja kumminya vibaya huyu.
Anatuchukulia poa, tutakuja kumminya kizazi, live za
Ni bora wawe wawili wasaidizane.
Yaani hawa wanaongea tu kwa sababu hawanijui vizuri, lakini mimi
mjinga. Ni bora mtuletee, tunakuja kukuminya wewe.
Twaja kumminya vibaya huyu.
kimsingi sio kuniminya, tutaminyana humu ndani. Nawaambia tutaminyana. Mimi kama mwalimu wenu nitawafundisha kila kitu, sio kusoma na kuandika tu, nitawafundisha hadi adabu.
Aisee, Shemtoi, punguza ukali kidogo. Hawa ni watu wazima. Najua ulikuwa unafundisha nasari huko ulikotoka. Sasa hapa umekuja kufundisha watu wazima. Kwa hiyo lazima ujue utofauti. Hawa unawafundisha wapate elimu tu ile walioifuata, ila mambo ya adabu nini, adabu wanazo, washafundishwa sasa hivi wameshakuwa watu wazima, wanajielewa. Kwa hiyo cha msingi hapa wewe ni kuwapa elimu ili wajue kusoma na kuandika na vitu vingine vingine. Kwa hiyo mambo mengine yaache kabisa, Shemi. Umesikia? Sasa mimi swala siwezi kukufundisha kazi. Swala la class management na kuachia wewe mwenyewe. Fanya kazi yako.
Sawa mkuu, nimekuelewa vizuri. Nitahakikisha wanapata walichokifuata hawa. Sema tu ndo vile hawajanizoea. Wakinizoea mimi, I'm the good teacher to them. Nitawafundisha vizuri, wataelewa kila kitu and the class management will be performed in a high level of degree.
Sawa. MEMKWA yere.
Yere.
MEMKWA yere.
Yere.
Basi mimi naomba niwaache na mwalimu wenu. Hebu nendeni naye sawa.
Sawa mkuu wetu bana.
Sawa mkuu. Mwalimu Shemtoi, darasa nimekuachia, kazi kwako.
Handsome boy, Cheupe, we Cheupe nakuita ka.
Naam, vipi madam, kuna shida?
We nawe muda wote nakuita handsome boy Cheupe, unanisikia vizuri tu ila unanifanyia makusudi. Njoo basi tuzungumze ofisini kwangu.
Hapana madam, I don't have time. Siwezi kuingia ofisini kwako kwa muda huu. Muda sina kwa sababu kwanza nina kipindi nataka niingie darasani nikafundishe, lakini kama ni jambo dogo la kuniambia, we can talk right now. Niambie, niko tayari.
Jambo lenyewe kubwa basi ni jambo dogo tu la kimbungombungo, lakini hapa nilipo siko comfortable kukwambia. Ndio maana nilikuwa na kuomba Tuingie ofisini, ni sekunde chache tu angalau tuongee, alafu unaondoka.
Unajua wewe ni mtu mzima Bikachala, na sioni kama kuna kitu ambacho kinakufanya usiwe comfortable kuniambia, kwa sababu hapa tuko wawili tu, sioni mtu mwingine yoyote hapa. Sasa ni jambo gani ambalo linataka hadi niingie ofisini kwako ndo uniambie?
Basi mimi nilikuwa na kuomba Cheupe, sijui nikwambie, nilikuwa na kuomba tu baba kwamba kama ni shughuli zako za hapa shuleni ndogo ndogo kama vile kuandaa lesson plani, kufundisha, nilikuwa naomba nikusaidie.
Hapana, hii ni kazi yangu ambayo mimi nimeajiriwa niifanye, nitaifanya mwenyewe, sihitaji mtu yoyote anisaidie. Alafu kwanza mimi ni mwalimu wa physics, wewe ni mwalimu wa Kiingereza. Ni vipi unaweza kunisaidia kufundisha physics?
Mimi nitaweza tu kwa ajili yako, nitaweza baba Cheupe. Yani kwa jinsi unavyonivuruga we kaka, mimi nina uwezo wa kufundisha masomo yote hadi math, chemistry, physics nitafundisha kwa ajili yako Sam.
Utafundisha masomo yote kwa ajili yangu Sam? Mimi kama nani? Yaani mimi ni kama nani hadi wewe uwe na uwezo wa kufundisha masomo yote kwa ajili yangu?
Mate, we na unavyopenda kujipuliza kodi rahisi kabisa nakupa, unajifanya twantu hauelewi. Mimi nakutaka Sam.
Sasa Bwana Ngunga, mimi nimekuita hapa, natoka darasani sasa hivi kumtambulisha mwalimu mpya wa MEMKWA ambaye nimemleta leo. Sasa lakini katika upokeaji wale watu wanaonekana hawajampokea vizuri yule bwana, yaani hawamtaki. Ni kwa sababu tu ya lugha, yule bwana anaonekana ni mchangamfu sana, kwa hiyo uchangamfu wake umepitiliza kiasi kwamba anawakera wale mabwana. Sasa nimeona ni vyema nikuongeze pale darasani usaidiane naye, mwekeane shifti. Yeye akitoka wewe unaingia, ili asiwe na muda mrefu sana wa kukaa pale darasani, kwa sababu anaweza akasababisha matukio mengine tena. Wale watu hawamtaki. Yaani sijui umenielewa Ngunga? Mie nakuelewa vizuri mkuu. Umeniambia kale kabwana ulokaleta kenye masharubu kama bamia ilokomaa hakatakiwi katika darasa la MEMKWA. Yani sio kwamba hawamtaki kivile, ila tu hawajampokea vizuri. Wanaona kama ni msumbufu atawasumbua pale darasani. Lakini mimi nilivyomuona yule bwana, naona ni mchangamfu na ni mwalimu mzuri sana. Sema tu hawajamzoea. Wakimzoea yule watampenda sana. Mie nalijua vizuri lile darasa linataka mwalimu mlegevu kama mie. Mie nafundisha dakika 5 tu nalegea. Ya, nalijua hilo na ndio maana nimemleta yule bwana, kwa sababu wewe ni mpuuzi sana. Unaingia darasani dakika 5 tu umetoka. Ukiingia pale unalegea, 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 unatoka, wanafunzi hawajaelewa chochote. Ndio maana nikamleta yule bwana awakomalie wale bwana wajue kusoma na kuandika. Alafu wewe utaingia tu kipindi kile ambacho ni cha kurefresh, kwa sababu tayari walishakuzoea. Oh, sawa, mie nimekubali, nitarudi katika darasa la MEMKWA kwa ulegevu ule ule wa mwanzo.
Asha Kashongo yeye mambali na ngai Kashongo mwana weo weshonga dibala
Kasongo yeye mobali na ngai Kasongo mbona weo wesonga dibala ye.
Mambali na ngai Kasongo mwana weshonga dibala. Safi.
I say, sasa mwalimu, huu wimbo unaotuimbisha unahusiana nini na somo la leo bwana?
Oi. Hii ndiyo ina mkia mrefu.
Tushasoma hilo somo bwana we.
Tushafundishwa hayo, tushapita huko nayo. Unaturudisha nyuma mwalimu.
Tushapita huko.
Unaturudisha nyuma bwana.
Kelele, sitaki kelele kabisa darasani kwangu. Kimya. We mzee uko nyuma unaitwa nani?
Naitwa Zumbe Karabushi Bwambwalu kutoka katikati ya kisiwa cha Ngazija.
Basi we bwana, imeshimama kama shikio lako hilo lililopapuka kama dishi la kingamuzi cha DSTV.
Hatujafundishwa hivyo sie.
Hatujafundishwa hivi.
Kashatukana hivyo tena.
Na we hapa unaitwa nani?
Kitundu ndevu mbili, jicho nyanya, jitu katili ambalo limekubui kupitiliza. Black America hapa.
Ungemaliza kabisa Black America asiyejua kusoma na kuandika. Sasa bwana wewe, ili uelewe vizuri kalili hiyo. Imekaa kama kichwa chako hicho kilichobinuka kama mtungi wa shisha.
Kantusi, hilo tusi kabisa nimelisikia wajomba. Ujue mwalimu atanipa kesi washikaji nyie.
Sio wewe, atatupa kesi.
Huyu bwana na kaukulani na fulani hivi huyu.
Sasa mwalimu gani umetuletea bwana?
Ni bora waturudishie mwalimu wetu yule yule wa mwanzo bwana.
Rudisheni Ngunga bwana.
Tunamtaka mwalimu Ngunga.
Turudisheni Ngunga wetu.
Tunamtaka
Tunamtaka
Tunamtaka mwalimu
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 Ngunga.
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 Tunamtaka mwalimu Ngunga.
Tunamtaka mwalimu Ngunga.
Na bora mapumziko.
Mapumziko tuondokeni.
Nishamchoka huyu mwalimu.
Tulia, hatoki mtu hapa leo. Mapumziko anafanyikia humu humu darasani. Mnanitolea macho, hamjanielewa nilichoambia. Nimewaambia kwamba leo hamna mapumziko, hakuna mapumziko leo, ni mwendo wa kuchapa kitabu.
Kombo, una kitabu hapo karibu, tukichape fasta fasta tuondoke.
Wewe unajua kukichapa na fimbo? Sio kukichapa kwa namna hiyo Kitundu. Mwenzako anamaanisha kwamba tunakichapa kitabu hadi muda wa mapumziko, maana yake tunasoma.
Aise weye bwana mdogo mwalimu, unajua we bwana umepewa mamlaka ya kulisimamia hili darasa na si kulisimamia, kutuelekeza mambo ambayo yametuleta sie hapa shuleni. Sasa si katika hali ya kuvunja utaratibu wa vipindi. Kipindi hiki ni kipindi cha mapumziko, tuache twende nje tukanywe chai, tutarudi tena darasani.
Sitaki sasa mnaniamulia. Mimi kama mwalimu Shemtoi nimeamua kwamba huu muda wa mapumziko niutumie kuwaelekeza nyinyi baadhi ya mambo.
Mambo ya nyokwe kula nina gani
Sio muda wa mapumziko bana.
Ungetuacha bwana twende mapumziko kwanza.
unakulani hapo?
Lugha ya Kiswahili ina irabu ngapi?
Za bibi yako
Ilabu za nyokwe ukula nina.
Za bibi yako ila.
Kunyengishe. Lugha ya Kiswahili ina irabu ngapi?
Za kikula nina.
Za bibi yako.
300.
Aisee. Eti wewe Kiparangoto, lugha ya Kiswahili ina irabu ngapi?
Ina irabu tano ambazo ni A, E, I, O, U.
Mnamsikia mwenzenu amejibu vizuri sana. She is very bright.
Mimi sio shi mjomba.
Kwani unaelewa Kiingereza?
Yaani kumbe wakati najitambulisha hapa ulikuwa unisikilizi. Nimekwambia naitwa Kiparangoto Black America. Kwenye ishu ya Kiingereza hundanganyi chochote kile. Niko vizuri kwenye Kiingereza. Utandanganya vitu vyote lakini sio Kiingereza. Kwa hiyo anko, tuheshimiane. Mimi sio hii.
Okay basi Black America, tufanye yameisha. Si unajua kuteleza kwa binadamu ni kawaida, mfupa hauna ulimi. Kwa hiyo naomba unisamee. Kama nilivyosema mwanzoni, natengua kauli ya kusema kwamba wewe she is very bright. Nasema hivi, huyu bwana he is very bright na amejibu vizuri sana. Kama mlivyomsikia, amesema kwamba lugha ya Kiswahili ina irabu ngapi?
Wewe
Bibi
Lugha
kukula nina?
yako.
ya Kiswahili ina irabu ngapi?
Muda wa mapumziko huu.
Muda wa mapumziko huu mjomba.
Sambusa zinaisha.
Change time. Nyie mnafanya makusudi nyie. Mbona akijibu mmoja mmoja anajibu vizuri, mkijibu kwa pamoja mnajibu utumbo mtupu. Huyu bwana akasema hivi, kuna irabu tano ambazo ni A, E, I, O, U. Kusoma, kusoma kuzuri sana. Kuna irabu tano A, E, I, O, U. Twende.
Nenda na bibi yako. Sambusa zinaisha.
Muda wa mapumziko huu. We bwana, ungetuacha sie twende mapumziko kwanza tukapumzike, hiki kipindi baadaye kingekuwa kizuri sana. Lakini king'ang'anizi chako cha kutuendesha sie kama watoto wadogo ukulani na huo, nakwambia hatutaelewana hapa ndani.
Sasa nisikilizeni nyie. Mimi siwezi kukubali kupokea mshahara bure bure tu. Lazima mshahara ninaoupokea niutendee kazi kikamilifu. Lazima niwashughulishe kisawasawa. Sasa mimi nasemaje? Sitaruhusu mtu yoyote kwenda mapumziko kama hajajibu swali. Nitauliza maswali, atakayejibu ataenda mapumziko.
Uliza. Aulize tu, sisi tuko tayari kujibu.
Uliza tu mwalimu, sisi tuko shega. Mapumziko yatusumbua.
Kombo, we Kombo, eti yule dada anayeletaga sambusa sijui leo kaja, sambusa zipo.
Hoi. Yule huwa anakuja kila siku mjomba, lazima awepo.
Aya, nisikilizeni. Swali liko hivi, mnisikilize kwa makini, msije mkasema mwalimu hatujasikia, mwalimu hatujasikia. Swali lipo hivi. Irabu E inafanana na kitu gani au ina umbo gani?
Oya we anko Kombo, ukifanikiwa kujibu haraka haraka hili swali, naomba ukitoka nje basi unichukulie sambusa tano. Sambusa tano unichukulie chapchapu wasije wakazimaliza.
Shega.
Aishe, mbona kimya? Nimewapa ofa ya kwenda mapumziko. Nimewaambia hivi, mtu yoyote atakayejibu hili swali kwa usahihi atakwenda mapumziko bila wasiwasi wowote ule. Ndo nimeuliza hivi, irabu E ipo kama umbo gani? Inafanana na kitu gani? Kiparangoto, hebu jaribu basi uende mapumziko, utaki?
Kitundu jaribu, ameuliza kwamba irabu E ipo kama nini?
Irabu ipo kama sambusa. Sambusa tena.
Bwana we unawaza sambusa, eh? Utawaza sana. Mwingine?
Irabu E iko kama sikio.
Swadakta, we umepata, nenda mapumziko.
Umeona sasa ukula. Nilijua tu hatutoboa.
Oho, muda wa mapumziko umeisha. Mtakula ufilangoto leo. Mnanitolea macho. Mimi kipindi changu ndo kimeisha hivyo, natoka. Lakini naomba niwatangazie kwamba kesho mtakuwa na test. Mjiandae.
We bibi, hebu jiheshimu, kuwa na aibu basi hata siku moja moja. Hivi unavyoona mimi na wewe tunaendana? Na kuuliza, mimi na wewe tunaendana? Una miaka takriban 50 na kitu. Mimi ndo kwanza na miaka 25 maskini. Alafu unasema unanitaka. Unanitaka kivipi? Yaani umeshindwa kutafuta wazee wenzako ukawaambia shida zako na kuja kuniambia mimi. Hujamuona mkuu wa shule? Hujawaona wale wazee wanaosoma MEMKWA kule? Ungeenda kuwaambia kwamba unataka, sio mimi. Mimi sio type yako wewe bibi.
Cheupe, mkuu wa shule nimemuona, ni taipu yangu kabisa mzee mwenzangu. Na wale wazee wanaosoma MEMKWA kule pia nimewaona, lakini hawajanivutia. Wewe ndo umenivutia Cheupe, na kutaka we mkaka. Alafu nikwambie kitu kimoja, nikuibie siri, ng'ombe hazeeki maini. Unavyoona mimi nimezeeka, ndio nimezeeka, lakini nimezeeka na utamu wangu.
Aha, okay sawa bibi ambaye umezeeka na utamu wako, lakini nikwambie kwamba pole kwa sababu mimi siwezi kuwa na wewe, alafu pia wewe sio type yangu. By the way, niko na girlfriend, niko na mpenzi wangu ananipenda na mimi nampenda, kwa hiyo siwezi kumchiti, na ni bora nitafute mwanamke wa kumchiti naye ambaye ni mrembo lika langu, lakini sio wewe bibi kizee.
Mate. Sasa mimi nakwambiaje Sam? Kwa kuwa hakuna maandiko yaliyoandikwa kwamba mbungo za 2000 zilambwe na watoto wa 2000 lika moja. Sasa mimi nitailamba hiyo mbungo, hutaki unataka, afe kipa afe beki. Nakwambia Samu, hiyo mbungo lazima niilambe.
Unanchekesha. Halo. Hebu tulia Bi Kachala, nikwambie kitu kimoja. Yaani hilo swala ambalo unaliwaza kwenye akili yako ni bora ulifute kwa sababu haitawezekana. Yaani wewe umerukaruka miaka ya 90 huko 80, umepanda kila mlima, leo unataka kuja kunichafua kizazi mimi? Hilo swala haliwezekani.
Hasa na kuchafua kizazi kivipi Sam? Mimi nimekwambia si kila mwanaume natoka naye. Niko very very selective. Nachagua. Ndio maana nimekwambia hivi, hao wazee wa MEMKWA nimewaona. Mkuu wa shule nimemuona, lakini sijavutiwa nao. Nimevutiwa na wewe kijana Cheupe, handsome boy, nakutaka.
Mimi sikutaki sasa, sijavutiwa na wewe na nina girlfriend.
Manyuzi. Sasa mimi nakutaka wewe na huyo girlfriend wako. Eti changwa ni changwa nisindikize kwedi bagonogo hakurogwa. Changwa ni changwa nisindikize kwedi bagonogo hakurogwa. Haririririririri, nisindikize kwedi bagonogo hakurogwa. Hivi njegele ziko wapi? Maana naimba tu nimejiachia, njegele zenyewe sijui zilipo. Hizi nyimbo nazo zinanikumbusha mbali. Tanga hiyo, kipindi hicho ngoma za asili.
Hii ndiyo ina mkia mfupi. Hizi zote ziko vizuri. Inaonisumbua hii iko kama sikio. Iko kama sikio. Eti kule darasani nilisema ipo kama sambusa. Sijui zilikuwa njaa zile. Inayo kumbe ndiyo ipo kama kikombe. Nayo
We Kitundu.
ipo kama mtungi wa shisha.
Kitundu. We Kitundu.
We niache mimi nasoma, kesho na testi.
Sasa wewe nawe hata kuulizwa ndo hutaki.
Kwani kuna issue gani?
Njegele umeweka wapi sizioni?
Njegele, angalia hapo kwenye kabati zipo, niliweka kwenye kabati hapo.
Umesema wapi?
Angalia kabatini.
Sawa.
Na hii hapa ndiyo iko kama njegele. Njegele tena. Waiter, niongeze mzinga mwingine bwana, maana leo nimevuruga kweli kweli, siko sawa kisaikolojia.
Rabeka,
Wametuletea mwalimu mpya huko shule leo kanivuruga vuruga vure vure. Yaani kichwa changu hakiko sawa kabisa mzee Zumbe. Natamani kurudi nyumbani Ngazija, lakini lazima nikomae, kisomo kiingie kichwani, kwa sababu haiwezekani mtu mzima nsijue kusoma na kuandika. Niongeze mzinga nipunguze mawazo. Yule mwalimu tutaenda sawa tu, tutaelewana. Eti bwana, ukiona chako kinaliwa usioshe vyombo, ujue kwamba hiyo ni halua, haina makombo, haina makombo, halua haina makombo, haina makombo. Alo, niongeze zinga lingine nipunguze mawazo mie.
nakuletea mzee wangu, nakuletea sasa hivi, usijali.
Asa kumbe halua kulanina haina makombo, halua haina makombo, haina makombo. Ule mwalimu aloletwa kulanina zake, na akileta upuuzi mimi nampeleka Ngazija.
Wewe mzee Jumbe, mimi hapa mwalimu wako Shemtoi.
We nani? Mwalimu tena kwenye vilabu vya pombe unafuata nini?
Nikuulize wewe mwanafunzi, ushawahi kuona wapi mwanafunzi anakunywa pombe? Alafu mimi nimetangaza testi kesho, wenzako hapo nyumbani wanajisomea, wewe unakunywa pombe. Sasa kabla sijakwambia uandike barua ya maelezo, amka uende nyumbani.
Kulanina. Sasa huko ni kuvuka mipaka bwana mdogo. Mambo ya shule yaishie shule. Tukija nyumbani huku mie ni kama mzazi wako. Niwache, mi si mtoto mdogo kunipangia wewe.
Aishe, Zumbe, tushibishane. Mimi ni nani yako?
Wewe ni mwalimu wangu wa elimu ya watu wazima.
Aha, sasa kama mimi ni mwalimu wako wa elimu ya watu wazima, wewe ni nani?
Mie ni mwanafunzi wako.
Kama wewe ni mwanafunzi wangu kweli, niachie hiyo mizinga nimalizie, nenda nyumbani kajisomee. Linatoa macho. Amka mzee uondoke, nenda nyumbani. Hiyo mizinga iliyoko mezani iache, na kama umeagiza pombe nitakunywa mimi mwalimu wako.
Hivi weye bwana mdogo, ni nani alokufundisha ukulanina wa namna hiyo? Maana unakaa ukulanina fulani hivi, huna hata aibu. Lizee lizima mie mzee Zumbe, tena bwambwalu kutoka katikati ya kisiwa cha Ngazija, waniamsha mezani, eti mvinyo upige weye na pombe yangu niloagiza pia unywe weye. Mie niondoke, naondoka vipi?
Zumbe, amka uondoke.
Ndo nakuuliza we bwana mdogo, mie naondoka vipi hapa? Kwa sababu pesa ninayotumia ya kwangu mie mwenyewe, starehe zangu mie mwenyewe, weza kuhusu nini?
Because I'm your teacher and I have right to guide you in every place, whatever the case, na hakuna mtu wa kunizuia. Sasa kabla sijaanza kukuzalilisha mbele za watu, mzee Zumbe, na kuomba nyanyuka kwenye hiyo meza, niachie mimi pombe iliyobaki na pombe ulioagiza pia nitakunywa mimi. Amka, gera rahia.
Kanga rubeta na umali, fanya unachotaka kufanya, lakini mie hapa siondoki.
Bwana we, ondoka mzee Zumbe.
Hapa mie siondoki.
Jamani, mwanafunzi anakunywa pombe huku.
Lo,
Jamani, kwani kuna shida gani? Mbona ugomvi tena?
aniletea vurugu huyu za kikulanina. Kama kuna walinzi ita waje kumtoa huyu kijana huyu.
We ni mwanafunzi.
Mwanafunzi wa bibi yako.
Yaani kwanza sijakuelewa, we kijana una shida gani? Kwa sababu umevaa vizuri, umependeza, unanukia manukato mazuri, handsome boy. Sasa sijui ni kitu gani kinachokufanya umsumbue babu wa watu. Unamdai?
Hanidai hata senti 5 huyo kulanina.
Sasa kama humdai, kwa nini umekuja kumsumbua wakati yupo kwenye starehe zake? Ni mwanafunzi huyu katoroka shule. Ni mwanafunzi katoroka shule? Hilo la mwanafunzi sina wasiwasi nalo, kwa sababu najua kuna darasa la watu wazima limeanzishwa. Lakini kusema kwamba katoroka shule si kweli. Anatorokaje shule usiku huu?
Anakaukulanina fulani hivi bwana mdogo, na sijui kama akili yake iko sawa, kwa sababu mimi nilishamwambia ni kweli mie mwanafunzi wako, lakini huu muda wa usiku niache nile starehe zangu, kwa sababu muda wa shule unajulikana ni saa 2 asubuhi hadi saa 8. Tukishatoka shule tu kila mtu afanya mambo yake kwa uhuru. Mwambieni aniwache.
Sikuweki. We kijana, mwache babu wa watu, usimgasigasi. Mwache ale starehe zake kwa raha zake, kwa sababu amekuja kutumia pesa yake, si za kwako. Kama kuna shida yoyote, umsubiri shule, mtakuja kumalizana huko huko, sio hapa. Wewe kama umekuja klabu na wewe kunywa pombe, kaa kwenye meza, agiza, acha usumbufu. I can't sit the same table with my student. She must get out of here once. Umesikia hiyo Zumbe? Mimi mwenzako nimekwenda shule kidogo naelewa. Amesema hivi, kwanza kakuita she, alafu akasema kwamba hawezi kukaa meza moja na wewe, unatakiwa kuondoka kwanza.
Na mie namwambiaje? Kwanza shi ni babu yake mza mama yake, si mie mzee Zumbe. Halafu pili, kama hataki kukaa na mie, meza ziko nyingi, aache sababu ndogo ndogo hizo. Kama hana pesa aondoke. Watu tumekuja kutumia pesa huku, mshenzi mkubwa huyo.
Aishe, unaniita mimi mshenzi, unanitukana? Yaani mimi kweli nahangaika usiku mchana shilali kwa ajili yenu. Na ichakata shila basi angalau ili muelewe mpate kile ambacho mmekifata shule. Leo unaniita mshenzi mbele za watu. Mimi mshenzi? Zumbe, mimi mshenzi, si ndio?
Ndiyo weye mshenzi, tena mshenzi kweli kweli, barambushi kichwa cha kenge mkalia mwiko weye. Mshenzi, lazima uijue mipaka yako. Lazima ufahamu kwamba tukiwa shule wewe ni mwalimu wangu na kujua, lakini tukifika kitaa hatujuani, sikujui kabisa, takataka mkalia mwiko wewe.
Ota tena nena nena ne ui kunyangiji kabisa. Mimi takataka mkalia mwiko. Yaani mwalimu wako amemkwa ninaichakata shila basi kisawasawa. Leo unaniita takataka mkalia miko tena mbele za watu.
Tena hapo leo nimekuonea huruma sana, nimekuonea huruma bwana mdogo, kwa kuwa mie ni mtu wa busara sana mzee Zumbe. Ningeamua kukuitia mwizi hapa, watu wa kunyoshe kizazi, nakwambia kabisa mie sikujui. Sasa kama utaendelea kunichokonola na kuitia mwizi, wallahi tena nakwambia na kuitia mwizi.
MEMKWA ye.
Toka hapa.
MEMKWA mbwi.
Mbwi bibi yako.
Ah, kunyangishi. MEMKWA mwa. Kijana, sasa naona ushaanza kuchanganikiwa. Nenda katafute meza ukae. Kama imeshindikana ondoka. Aishe, umeona Zumbe? Unanifanya mimi nionekane nimechanganikiwa kwa ajili yako.
Mama muuza, namwachia meza huyu. Na bia ambayo nimeiagiza mie utampatia.
Ase Mariamu, Mariamu kajata umoto kahya. Wabwanga Mariamu, Mariamu kajata umoto kahya.
Kajata umoto kahya.
Wandele Mariamu, Mariamu kajata umoto kasha.
Kajata umoto kahya Mariamu.
Kajata umoto kasha.
Mame Mariamu.
Kajata umoto kasha. Safi kabisa. Karunde, yule bwana mteja wetu yuko wapi?
Tawile. Kashaondoka baba, lakini kaniachia karatasi lenye ujumbe wa shukurani na maelekezo.
Ho. Alo, sasa kwa nini aondoke mapema kiasi hicho jamani? Ile ni neema mwanangu. Ile ni neema tosha. Yule bwana toka aje hapa kilingeni kwetu. Sisi ni kufyokola manyama, mapochopocho ya kizungu. Yaani tumenenepa mwanangu, we mashavu yako yametoka, mimi mwenyewe cheki nilivyonona. Sasa kwa nini aondoke mapema namna hiyo? Angebaki baki kidogo yule bwana, tungenenepa kiasi cha kuinyo. Ujumbe huo uko wapi? Umeusoma?
Ni usome kwa uelewa gani nilokuwa nao baba? Kwa shule gani nilosoma? Mimi sijui kusoma wala kuandika. Nimeona tu kaandika makolokocho mengi, kajaza karatasi zima, lakini sijui chochote, sielewi chochote mwenzio.
Ko mame, hiyo nkondo mwanangu. Sasa tunafanya nini? Huenda hilo karatasi lina maelekezo mbalimbali ya kifedha tumepewa. Sasa kama hatuwezi kulifafanua, maana yake hizo pesa tumezikosa. Tunafanya nini mwanangu?
Na ni kweli baba, lile karatasi linaonekana lina umuhimu mkubwa, kwa sababu wakati ananikabidhi amenisisitiza kwamba jamani, huo ujumbe hakikisha babako anausoma, anaelewa, kuna vitu vya muhimu sana humo kwenye huo ujumbe. Lakini sasa ndo hivyo, mimi sijui kusoma baba, tunafanya nini sasa? Au nikakuchukulia ulisome?
Ase waniga we. Unantukana Karunde. Mimi mwenzako ndo 0 bin 0 0 0. Siwezi kusoma wala kuandika kabisa. Yaani hao unaona magologodi ya tupu. Mimi hata sielewi mwanangu, kwa sababu tunaweza kukosa vitu vya thamani kwa sababu ya ujinga wetu wa kutokujua kusoma na kuandika. Sasa tunafanya nini?
Basi sasa tumtafute mtu anayejua kusoma aje atusomee. Lakini baba, kwa nini hamkunipeleka shule?
Reka usekulonga ufila huo. Usiniulize utumbo wa namna hiyo mwanangu Karunde. Mimi mwenyewe nilishawahi kumuuliza baba yangu swali kama hilo hilo. Alinitemea mate usoni na kunambia, kijana, acha kuongea utumbo wa namna hiyo. Umezaliwa kuwa mganga wa kienyeji. Elimu ya nini tena? Na we mwanangu utapita kwenye njia zangu, nimeamua kukupitisha umo umo. Umezaliwa kuwa mganga wa kienyeji Karunde. Achana na shule. Mganga huyo wa kienyeji.
Sawa, sasa itabidi tumtafute mtu atusomee kwa sababu huu ujumbe unaonekana ni wa muhimu. Yule mtu ameondoka hapa bila kuacha hata senti 5. Inaonekana hii barua ndio ina maelekezo yote ya pesa. Sasa kama sisi hatujui kusoma itakuwaje? Twende tukatafute mtu atusomee.
Yaani leo ndo nimeamini kwamba shule muhimu. Hata kama uwe mganga wa kienyeji, takataka kila kitu lazima uende shule. Sasa hii si dharau kweli, ka ujumbe kadogo tu kwenye karatasi ndo kaanze kutuhemesha sisi. Haya bana, nipe hiyo karatasi nikamtafute jamaa yangu mmoja hivi atanisaidia kuisoma vizuri kabisa.
Sawa baba, nakupatia, lakini chunga, kama kumeandikwa mambo ya pesa mle ukampelekea tapeli, basi tumeibiwa. We mama Muuza, Mama Muuza. Nakusikia kaka. Mimi nishalewa, nataka nirudi nyumbani. Naomba unitafutie ulinzi niondoke. Aha, sawa. Usijali kijana, ulinzi upo. Utafika nyumbani ukiwa salama kabisa. Wajala.
Yewe, tupo.
Umesikia eh? Vijana wapo. Kwa hiyo swala la kufika nyumbani ukiwa salama salimini, hilo niachie mimi. Halina shaka kabisa. Lakini sasa unatakiwa ulipe bili kwanza. Bili tena? Bili gani? Si Mzee Zumbe amemaliza kila kitu. Hapana, Mzee Zumbe ameondoka hapa, amekuachia pombe mezani, alafu kuna mzinga mwingine aliagiza, pia tumekupa. Kwa hiyo hizo bili zote utalipa we mwenyewe, ni shilingi 50,000. Yeye hajalipa hata senti 5. Mmerogwa nyie. Yaani kwa hiyo mimi nimekunywa pombe za 50,000. Ehe. Sasa itajulikana mimi na wewe nani amerogwa. Hapa uondoki bila kulipa hiyo pesa. Wajolo!
Yewe. Tupo.
Unanitolea macho kama umezoea kuwatapeli wanafunzi wako wa MEMKWA. Sio mimi, mimi mtu mwingine. Chezea hangine hangu hagumu. Nakwambiaje, hiyo pesa utailipa tu, hutaki unataka.
Kwa ngumi, kwa makwenzi utalipa. Sasa we mama lishe.
Hatuna lishe hapa, mimi sio mama lishe.
Samahani kumlaji. Mama muuza, mimi hapa nimeachiwa meza na mzee Zumbe ambayo iko na pombe. Ingetakiwa hii pombe awe kashailipia mzee Zumbe. Nimeachiwa meza pamoja na pombe iliyolipiwa. Mimi siwezi kulipa. Wewe usitaki nirudie mara mbili mbili. Nishakwambia kwamba Zumbe ameondoka hapa kwa hasira, umemvurugia starehe zake, umemtoa kwenye meza yake ambayo ilikuwa na pombe zake. Kwa hiyo kasema hawezi kulipa bili wakati starehe zake zimekatishwa. Hizo bili zote utalipa wewe. Leo ndo nitajuta sasa kwa nini nilikataa mikoba ya mzee Fuvu. Ingenisaidia leo kuondoka kimazabe hapa. Lakini ukiangalia si haki, kwa sababu mimi sijaagiza hii pombe. Aliyeagiza pombe mzee Zumbe angetakiwa alipe. Eti mama, aliyeagiza pombe ni nani?
Niambie. Mzee Zumbe.
Sasa ni nani anatakiwa alipe?
Aliyekunywa pombe za mzee Zumbe.
Sasa yeye Zumbe ndo angetakiwa alipe hii pombe, sio mimi. Mimi nimenunuliwa pombe tu, mimi silipi. Mimi silipi. Sawa, unajua mimi natumia nguvu basi. Mimi situmii nguvu hata kidogo. Kuna mambo mawili hapa utachagua mwenyewe. Aidha ulipe hiyo bili ya shilingi 50,000 uondoke kwa usalama, au nikuunganishe na Wajolo mkamalizane. Aishe, niunganishe na Wajolo tukamalizane.
Wajolo?
Ngoja kwanza, kwani hao Wajolo ni viumbe gani? Huo muda mimi sina. Muda wa kukueleza sijui Wajolo ni wakina nani. Sina. Mimi ninachotaka kujua, hizo pesa unanilipa au nikuunganishe na Wajoro mkamalizane? Utaenda kujua huko huko, utawauliza nyie ni wakina nani, watakuambia wenyewe. Usinitolee macho, nipe jibu moja. Pesa unalipa au nikuunganishe na Wajoro? Mimi hapa nalipa. Mimi nina 3,000 tu. 3,000? Unadaiwa 50,000, unaniambia una 3,000? Wewe huna nia ya kulipa hiyo pesa. Sasa kama hutaki kulipa hiyo pesa, mimi nikuunganishe tu na Wajoro. Na kuuliza mara ya mwisho, pesa unalipa au nikuunganishe na Wajoro? Kama ni 3,000 mimi nalipa, lakini kama ni 50,000 niunganishe tu na Wajoro.
Nyie Wajoro?
Shubiri kwanza, usiniunganishe nao. Mimi nina 3,000. Hiyo 3,000 nenda kampe bibi yako akanunue ugoro. Unadaiwa 50,000 hapa. Mimi bwana, kusema ukweli 50,000 sina. Nimeanza kazi juzi tu, bado sijapokea mshahara. Wajoro Oza.
Hey,
Njoni mchukue mboga hii.
Musishangae sana leo mwalimu wenu anaweza asifike kabisa darasani, kwa sababu jana kanikuta kirabuni kama kawaida yangu mzee Zumbe na kula mvinyo moja baridi moja ya moto, akaanza kuniletea ukulanina. Oh mzee Zumbe, weye ni mwanafunzi, nenda nyumbani kalale kajisomee, sijui kesho mmetoa testi. Mimi nikamwachia meza.
Oh, dharau hizo.
Na si meza tu peke yake, nimemwachia meza na pombe nilonunua pamoja na biri.
Safi.
Na si hivyo tu, usiku wa manane simu yangu ya mkononi mzee Zumbe yaita.
Mimi nikajua umemwachia meza.
Naitizama ni yule mama wa klabu. Namuuliza, mama vipi, kuna shida? Mbona usiku sana? Akasema hapana, hakuna shida, lakini yule kijana ambaye ulimwachia bili kashindwa kulipa, nimemuunganisha na Wajoro.
Kwisha yake habari.
Kaisha kwisha habari.
Yaani kama kaunganishwa na Wajoro basi kaisha. Ameisha, hatuna mwalimu tena pale.
Koja wamselebe.
Kwishne neiboro.
Yaani kama wamemuunganisha na Wajoro kweli basi kaisha. Wajoro hawajawahi kumwacha mtu salama. Na kuanzia leo watu watukututukutu kama Shemtoi niacheni mie. Najua engo za kucheza nao.
Ticha huyu.
Kausha ticha huyo.
MEMKWA ye. Hey.
Oya majita ngunga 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 ngunga.
Ngunga, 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 ngunga.
Ngunga, ngunga.
Alo.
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 Basi inatosha jamani. Mikono yanlegea.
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 Mikono yanlegea.
Yanlegea.
Mie mwenzenu mikono yanlegea.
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 Safi. Sasa leo mmekuja kuingia katika kipindi cha mwalimu wenu mpya Shemtoi kwa sababu kuna changamoto zimempata, hivyo hata kuwepo leo shule.
Safi.
Safi kabisa.
Mmeona, nimewaambia mie, na kama tayari washamtia katika mikono ya Wajolo, si leo wala kesho hatutamuona tena ule mwalimu.
Acha apotee, tungekonda huyu.
Ungekonda kweli.
Basi sasa MEMKWA ye.
Yeah.
Yeah.
MEMKWA ye.
Yeah.
Yeah.
Mwalimu Ngunga nalegea silegei?
Unalegea.
Unalegea.
Nalegea silegei?
Unalegea.
Unalegea.
Nalegea kweli kweli. Sasa ndundundundundu mapumziko.
Hayo ndo mambo sasa.
Sasa ndo mambo tena.
Kwanza una bahati sana bwana mdogo. Wajolo hawajawahi kumsalimisha mtu kituo cha polisi. Wewe utakuwa mtu wa kwanza. Wamekuleta hapa wakidai kwamba wanakudai pesa, kiasi cha pesa shilingi 50,000. Sasa wewe ulikuwa unataka wanifanye nini? Mimi ni teacher, tena professional teacher wa MEMKWA. Wangejaribu kunifanya chochote tu wakione cha mtema kuni. I'm the blind. Mimi ni blind. Wewe ulikuwa unataka wanifanye nini?
Sawa, ila mie nishapewa maagizo ya kukutia selo. Nikutie selo hadi utakapolipa kiasi cha pesa kile unachodaiwa, na si 50,000 tena, itakuwa 100,000 kwa sababu ya usumbufu. Hapo ndo umezingua sasa. Uniweke selo mimi professional teacher, badala ya kuniruhusu kuniambia niende nikaendelee kufanya majukumu ya kitaifa, unanambia nikae shelo hadi nitakapolipa pesa. Wewe, mimi shelo shikai. Majukumu ya kitaifa kirabuni. Wewe si umekamatwa kirabuni, umekunywa pombe za watu hujalipa we. Sasa mie nakwambiaje? Hapa hatoki mtu, utakaa selo mpaka pesa itakapolipwa. Kunyangishi. Yaani kirabuni sijalipa pesa tena mbele ya wajoro wapo kibao, sijalipa hata senti 5. Hadi wamenileta huku wewe ujiulizi maswali mengi, alafu unaniambia nilipe pesa mbele yako. Mimi silipi pesa. Alafu kwanza usinitishe masharubu kama round about ya chalinje. Labda simu ya Afande Kwicho, koplo katili ambaye hajapata kutokea. Nakwambia pesa utalipa na selo utakaa, na hautalipa 50,000 tena. Unalipa 100,000 kwa usumbufu. Ongea taratibu we jamaa, unanitemea mate. Ala, kanga rubeta na umali. Jeuli zako zitakuponza bwana mdogo. Kama wajoro wamekuonea huruma, mie mwenzako Samagogwe sinaga huruma na mtu mie. Nakwambia hapa leo selo utakaa na pesa utalipa. Na mimi nasemaje? Mi as a professional teacher of MEMKWA, shelo shikai na pesa shilipi. Mie nakwambia selo utakaa na pesa utalipa. Eti pesa utalipa. Mie pesa shilipi. Unaongea kama umefyatika kiazi mviringo kwenye kishundu. Karabushi. Afande Dani.
Yes afande.
Andaa maji ya moto.
Sawa.
Mnataka kunifanya nini? We tulia, utachagua kitu kimoja. Tukutie selo au tukugeuze supu. Alafu nyie mnapenda utani ujue. Yaani eti mnigeuze supu au mnitie selo. Unajua mimi ni mwalimu, I'm the professional teacher of MEMKWA. Mimi ni mwalimu. Kwanza niacheni niende darasani. Usinitolee macho, nipishe niende na kipindi. Ha, oi tatena nedo.
Aise, vipi tena afande?
Kanitia kofi.
Ah, kazingua pakubwa, kazingua huyo. Ngoja maji yapate moto.
Ndio mnavyojidanganya hivyo.
Hatoki hapa huyo.
Yaani nyinyi kwa nini hamtumii akili degree performance? Kama wajoro tu wameniacha niondoke, wamenikabidhi kwenye mikono yenu. Nyie wakina nani ambaye mnataka kunizuia? Naomba mniache mimi niondoke nikafanye majukumu ya taifa. Mie tangu niletwe hapa katika kituo hiki cha polisi sijawahi kupiga mtu kisawasawa, sijawahi kubwemwenda mtu mpaka aliye kilio cha mbwa, lakini leo nabwemwenda, leo nabwemwenda mtu. Nibwemwende, nibwemwende nikunywe masharubu au na kipande cha chupa. Unaongeaje sijui. Nigushe nikuonyeshe cha mtema kuni. Kwanza nipishe niondoke au nikuongeze? Oi! Oi!
Vipi afande?
Kantia lingine.
Ah, hizo sasa dharau hizo.
We bwana we, kesi nyingine hii. Na hii ndo kesi kubwa kuliko hata ile ya mwanzo ya kunywa pombe za watu bila kulipa. Umethubutu kumshambulia afisa polisi ndani ya kituo cha polisi, tena mchana kweupe bila wasiwasi wowote ule. Huo ushujaa wewe wautolea wapi? Usinitolee macho na kuuliza, huo ushujaa wewe wautolea wapi? Na utolea kwenye kishundu, na ukiendelea kunizuia nisiondoke na kuongeza lingine. Nipishe niondoke. Aise, kama dharau hizi zimepitiliza, si dharau tena, zimekuwa za mwimwi. Afande Dani, nimfanye nini huyu?
Yes afande. Usiwe na haraka, we mwache achezecheze achoke.
Cheza cheza uchoke. Aishe blaja, now let us speak professionally. Ngoja tuzungumze kiprofessional sasa tuelewane. Unajua mimi ni mwalimu tegemezi sana wa MEMKWA, na bila mimi MEMKWA haitembei. Natakiwa kufika darasani sasa hivi na kipindi, kwa hiyo naomba mnipishe niondoke. Aishe, let me get out of here. Kapurumundu weye, ungekuwa unalitambua hilo usingekwenda kutia fujo kwenye vilabu vya watu, kunywa pombe bila kulipa. A professional teacher must be professional in every place. Sasa kwa nini wewe waja kutia fujo kituo cha polisi, watia fujo kwenye vilabu vya watu? Lazima ukae selo hapa leo, hutoki. Aishe blaza, I giving you a last chance. Sitarudia tena kukuomba nipite. Hili litakuwa ni ombi langu la mwisho. Nitakuwa naongea na mitwango tu, yaani ni mitwango kwenda mbele. Naomba unipishe niondoke. Kanga rubeta na omali, kama yazungumza na bibio atakupisha uondoke, lakini hapa unaongea na afande Kwicho, katili la makatili, ambaye sijapata kutokea hapa. Nimekwambia hatoki mtu na selo utakaa.
Kitu hiyo nimeisikia.
Ha,
Afande Kwicho, umemuonja eh?
hapana, kanionja tena.
Kulaleki. Ngoja nije, nakuja.
Aise, kinachoniuma mie si haya makofi unayontia. Makofi hayaniumi hata kidogo. Kinachoniuma ni kwamba huo ujasiri wa kumtia kofi koplo wautolea wapi?
Ujasiri wa kunyosha mkono kuntia mie kofi wautolea wapi weye?
Lingine hilo.
Hata hili la mwisho bwana mdogo sitakubali kamwe. Nilikuwa na kuwekea kipolo cha baadaye, lakini acha nicheze na wewe.
Achana naye kwanza.
Nacheza naye. Aisha afande, shelo iko wapi niende nikatulie kwanza.
Yeah. Yeah. Yo. Karibu sana mjomba Nchumali. Ni siku nyingi sana zimepita hatujaonana, hatimaye leo tumekutana tena. Karibu sana. Nakumbuka ile mbwe mbwe mbwa mbwa kantunga mwefuza kajujuako kantunga mwefuza mame kantunga mwefuza kajujuako kamtunga mwefuza ai kamtunga mwefuza.
Kantunga mwefuza kajuju, kantunga mwefuza kajuju, kantunga mwefuza kajuju, kantunga mwefuza.
Alo, ni kitambo kweli Fuvu, ni kitambo sana. Hatimaye leo tumekutana tena. Asante sana. Na sasa nikwambie tu mjomba Nchumali, ukiulizia waganga wa Rozi, mganga mrozi ni mimi na wewe tu tuliobaki. Sisi ndo waganga ambao tunaweza kuagua na wakati huo huo tukamroga mtu vibaya mno. Karibu bwana, vipi kuna ishu? Asante sana Fuvu. Ishu ipo, nakosaje mwenzangu? Na kusikiliza ishu gani hiyo? Maana muda wa matambiko bado. Alo, nilipata mteja wiki iliyopita. Bwana we, yule bwana tangu alivyokuja pale kilingeni kwangu, hata harufu ya magimbi nikaisahau kabisa. Maana kila siku ilikuwa ni nyama, mtoli wa ndizi na nyama, utumbo utumbo tunakula mafachafacha ya kizungu, yani kila kitu ambacho tulikuwa tunataka kula cha kitaalamu tulikuwa tunakula kwa ajili yake. Lakini bwana ameondoka juzi. Sasa kuondoka kwake, aliondoka muda ambao mimi nilikuwa sipo. Alikuwepo binti yangu Karunde, akamwachia barua. Sasa sisi na mwenzangu Karunde wote tumekutana mambumbumbu, hatujui kusoma. Sasa ule ujumbe wa barua nimekuja nao, unisaidie kusoma. Ndugu yangu Fuvu, uniambie yule bwana akazungumza nini kwenye hiyo barua? Manake kwanza ncheke. Sasa wewe mwenzangu mjomba Nchumali, umekuja kuomba maji jangwani. Mimi si ndo mbumbumbu kupitiliza la 12 kabisa. Sijui A wala B, mimi sijui kusoma mjomba. Acha uongo mavitabu yote hayo kabatini umehifadhi ya kihistoria, unasema hujui kusoma? Bwana, hebu acha ukatili wa namna hiyo, nisaidie ndugu yako kunisomea huu ujumbe. Bwana we, hidahile ikudaha kusoma mi. Siwezi kusoma A wala B kwa kweli, nikwambie ukweli. Hayo mavitabu unayoyaona hapo ni ya mpwa wangu, mtoto wa dadangu. Alikuja hapa ili nimfundishe uganga, akakataa uganga, akatoroka akaenda shule. Ndo mavitabu yake haya aliyaacha hapa. Ila mimi sijui kusoma chochote kile, nsikudanganye mjomba. Oh, jamani aseno inkondo naho jamani ase chaitahi. Tunakwenda wapi jamani sisi? Nitaipeleka wapi hii barua mjomba? Kwa sababu mimi naogopa kumpa tu mtu hovyo hovyo akasoma. Barua inaweza ikawa na vitu vya thamani akaniibia, wengine ni matapeli. We ndio mtu nakuamini tu Fuvu. Sasa ni shauri nimpelekee nani tena? Nimpelekee nani? Sasa hilo nalo swala la kulalamika mjomba Nchumali. Hilo ni swala dogo. Nikabidhi hiyo barua tuongozane hadi kwa anko wangu, nikamkabidhi asome hiyo barua kwa sauti, wote tukisikia. Mbona kama ukulanina tena? Eti ticha, Alo,
kipindi cha isha vipi? Mbona hatujasoma chochote? We mzee Zumbe, milegezo zilo eh? Hebu legeza, wacha kukaza. Mwalimu unalegea silegei?
Unalegea.
Nalegea silegei?
Unalegea.
Hapa ni milegezo, mikazo kwenu. Ngongongo, ni nani huyo? Ni mimi mwanao, natoka shuleni. Natoka shuleni kwangu masomoni. Ngongo
Ngongo, ni nani huyo?
Ni mimi mwanao, natoka shuleni. Natoka shuleni kwangu masomoni. Ngongo.
Alo.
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 Alafu fanyeni ngongo ngongo ngongo.
Ngongo ngongo.
Ngongo ngongo ngongo.
Ngongo ngongo.
Kengele ya mapumziko hiyo. Nendeni mkapumzike, mie mwenzenu nalegea.
Yule bwana mdogo ni mwalimu mzuri sana, lakini ana poor discipline. Tabia yake ni mbaya mbaya sana, sijapata kuona. Kwa sababu tumemleta hapa hata wiki moja hajamaliza, tayari kashaenda kwenye vilabu vya pombe, amekunywa pombe za watu, hajalipa, wamemkamata, wamemtia selo. Sasa mwalimu wa namna hiyo kweli tutafika kweli? Wale watu watajua kusoma? Kwa sababu yule Ngunga hataweza kumeneji lile darasa, yule amelegea sana.
Lakini mimi nilikwambia mkuu, hii kazi ungetakiwa umpe Sam. Sam ni kijana mchapakazi, anajitambua. Yaani inabidi tena ukimpa hii kazi umpe mshahara mara mbili kabisa, kwa sababu ni mchapakazi, sijapata kuona kijana handsome boy cheupe.
Sasa ishu ya uhandsome boy sijui weupe inakujaje hapo Bikachala? Mimi sihitaji weupe, sihitaji uhandsome boy, nahitaji mtu mchapakazi.
Ndo huyo Sam sasa. Sam ni mchapakazi mkuu, achana na kile kijamaa chenye masharubu kama mkia wa kenge. Kitapoteza muda na wale wanafunzi hawatajua chochote.
Okay, tutajaribu kufanya hivyo, lakini nilimleta yule bwana Shemtoi kwa sababu yeye ni professional kwenye kufundisha wanafunzi wa MEMKWA, lakini sasa anafanya ujinga kama hivyo. Ila sio mbaya, nitajaribu kumweka Sam nione kama anaweza kufanya hii kazi.
Karibuni sana.
Usiogope binti, mimi naitwa Fuvu, ni ndugu yake kabisa na Shemtoi. Toka ntoke. Shemtoi ananiita mimi mjomba wake, mtoto wa dada yangu kabisa. Yaani ni ndugu yangu wa damu kabisa. Lakini sisi ni waganga wa kienyeji.
Mnatisha.
Tunatisha. Usiwe na wasiwasi. Sijui tumemkuta.
Hapana, hamjamkuta. Shemtoi hayupo.
Ase, hayupo. Sasa tunafanyeje? Au tumpe huyu binti asome? Huyu binti anaonekana mjanja mjanja. Kafankira mpangako kaleke. Ni bora tumtafute, tumuulize Shemtoi yuko wapi. Tumtafute asome ye. Mjomba wako anaijua thamani yako, hawezi kukuibia. Lakini huyo wewe unamjua huyo? Si humjui, umemkuta. Hapana, achana naye. Sasa binti, tunataka kujua Shemtoi yuko wapi?
Shemtoi kakamatwa juzi, alikwenda kirabuni, amekunywa pombe za watu, hajalipa pesa, wakamkamata, wamempeleka kituo cha polisi. Yupo kwenye kituo cha polisi kile pale cha pale juu pale kwa Mwarabu, amefungwa.
Hivi unausikia udoko huo? Eti wamemfunga mpwa wangu kwa sababu ya pombe. Wanamfungaje mjomba wangu kisa pombe? Mafala kweli. Tunawafuata huko huko kite. Twende mwenzangu tukafinule. Leta upumbavu.
Kwa hiyo Shemtoi hawa ndo wajomba zake. Mama yangu, huko kituoni leo kuna kazi.
Utakaa hapa hadi saa ngapi kijana? Nipatie namba za nduguzo, niwapigie simu waje wakuwekee dhamana utoke.
Sina namba ya ndugu Mashavu.
Mimi hapa siitwi Mashavu, naitwa Afande Dani au Koplo Dani. Yamekushinda zaidi niite Danieli. Ni bora uniite Danieli kuliko kuniita Mashavu. Tutagombana.
Mashavu!
Bwana we, acha mchezo huo.
Mashavu huyo!
I see, binadamu bwana. Sasa mimi kosa langu liko wapi? Nimekuja hapa kwa amani kabisa. Nimekuuliza kijana, una namba za ndugu zako? Tuwapigie simu waje wakuwekee dhamana utoke hapa. Lakini bado umeshindwa kunijibu kwa amani, unanitukana, unaniita mimi Mashavu. Mimi ni Mashavu mimi? Yaani kopro wa kituo cha polisi unamuita Mashavu? I see, kijana, naomba tuheshimiane.
Mashavu.
Naomba tuheshimiane bwana mdogo.
Mashavu.
Nakwambia hapa tutaendelea kukutwanga makofi hadi uelewe, uwe na akili timamu.
Hata mimi hapo sina kosa, kwa sababu umeniuliza swali nimekujibu kwa amani kabisa. Umeniuliza kwamba nina namba za ndugu zangu ili nikupatie uwapigie waje waniwekee zamana, nikakujibu sina Mashavu.
Mimi sio Mashavu sasa.
Wewe Mashavu.
Jina langu Dani bwana we.
Sasa kwani mashavu hayo uyaoni? Mashavu kama tumbo la kiboko.
Mashavu babu yako mwehu wewe. Na utaendelea kukaa selo hapa, hakuna mtu atakayekusaidia. Nimekuja hapa nikupe msaada, angalau niongee na ndugu zako, niwaambie kwamba ndugu yenu yuko humu ndani, muje mumwekee dhamana atoke. Bado unaniona mimi fala, mjinga, sina akili. Unaniita mimi Mashavu? Jina langu Dani, nimekwambia mimi naitwa Danieli. Wewe unaniita Mashavu?
Mashavu huyo.
Ah, nyoko wewe. Nyokwe kabisa wewe.
Mashavu kama mikate ya uzima.
Bwana acha wewe.
Mashavu huyo.
Hutatoka selo hapa nakwambia.
Mimi sina shida ya kutoka, kwani nimekwambia nina haraka? Sina haraka, hata wakijua wiki moja baadaye. Mimi najua tu nitatoka hapa Shelo nikiwa salama kabisa. Kwani shida iko wapi?
Hutoki hapa.
We ni kitu gani kinakuasha mjomba? Nenda kafanye shughuli zako huko.
Sema tu kwa sababu tumekuleta hapa selo upo peke yako. Yaani ungewahi kidogo tu Ungeletwa siku mbili kabla, yani ungekutana na nyundo akunyooshe umuselo hadi akili ikae sawa. Sasa hivi unajifanya una akili timamu, mjinga wewe. Na mimi hapa mara ya mwisho hii kuniona nakuja hapa kukwambia kwamba naomba nikusaidie, sijui niwapigie ndugu zako waje wakuwekee dhamana. Hutakuja kuniona tena hapa, mshenzi wewe. Utabaki hapa peke yako na hakuna mtu atakaye kusaidia, labda ndugu zako ajitokeze wenyewe tu.
Oya, kwani wewe unawashwa? Na kuuliza una kamuwasho fulani hivi au umelimind futa? Mimi si nimekwambia kwamba sihitaji msaada wako. Sina haja ya kusaidiwa na wewe. Kama kutoka hapa selo nitatoka tu anytime. Wewe usiniambie sijui utakuja kunisaidia tena. Wewe kama nani? Who are you?
Poa bwana.
Gera raia.
Hamna noma, mimi nasepa.
Ondoka bwana, mashavu huyo.
Baba yako.
Mashavu huyo.
Mashavu bibi yako.
Unyangishi we. Ah, mama fala wengine. Shua ini.
Sasa bwana wewe afande, kwa nini mumtie selo mjomba wetu? Na mnajua kabisa huyu kijana ndugu zake ukoo wake mzima ni wachawi. Sasa nyie mnataka tuwafanye kitu kibaya?
Nataka tuwafyokole.
Tunauliza mnataka tuwafinule? Waunga kufinuligwa. Kama mnataka kufinua semeni, kwa sababu hamjaona vijana wote kitaa wa kuwachukua na kuwaweka selo, mnakuja kumweka Shemtoi. Aisenga mkola masanywe, mwonga kukola masa eh? Yaani kwanza huo ni uzalilishaji mkubwa. Umeuzalilisha ukoo mpana kama huu. Haiwezekani eti kumfunga mpwa wangu eti kisa pombe hajalipa. Hebu acheni, siku nyingine muwe na akili timamu bwana. Haiwezekani. Swala kama hilo haliwezekani. Sasa usicheleweshe muda. Tunamuomba mpwa wetu hapa tuondoke naye.
Hapana, sio kiholela tu hivyo mzee wangu. Kijana wenu anadaiwa pesa. Amekunywa pombe za watu, hajalipa, anadaiwa 50,000 na pesa ya faini jumla 100,000. Bila 100,000 kijana huyu hatoki hapa.
Mbwanga hakogo huyu. Mbwanga hakogo hadole osidia. Japo tumevaa vinyago vya kichawi, tunatisha kwa kukubuhi vibaya mno, machawi, maganga tuliopitiliza, lakini haogopi lolote lile. Eti bila 100,000 tumtoe mpwa wako. Hivi mwenzangu, nausikia huo udoko? Nimeusikia vizuri kabisa. Abu abwaja analobota huyu vibaya mno, kwa sababu kijana lazima atolewe kivyovyote vile, na sisi pesa hatuna. Mimi sina hata sumli mfukoni, lakini hapa siondoki bila mpwa wangu, lazima niondoke naye. Hiyo laki utaenda kuifyokola kwa bibi yako ye bwana.
Wazee wangu, labda niwaeleweshe kidogo. Hiki ni chombo cha dola na kila kitu kinachofanyika hapa kinafanyika kwa protokoli maalum, sio kibabe. Ukija kibabe na sie tunakwenda kibabe, ukija kwa amani tunakwenda kwa amani. Nimewaeleza vizuri kabisa kwa amani kwamba kijana wenu anadaiwa fedha 50,000 ya pombe na pesa ya faini pia ni 50,000, jumla 100,000. Lipeni hiyo pesa tuwaachie kijana wenu muondoke, la sivyo mmeshindwa zaidi. Mwekeni dhamana kwa shilingi 50,000 ili muondoke naye.
Hakina hela yalosionga kikwinke uhele. Na kuuliza we bwana afande, unataka tukupe upele? Hatuna fedha sisi ya kukupa. 100,000 hatuna, na hiyo 50,000 pia hatuna. Tunachokitaka sie mpwa wetu atoke, hatutaki akae selo. Bwana mtoeni huyo, sisi hatuna hela. Hatuna pesa tu.
Ala, mtaimba sana hapa wazee wangu, wala hamnitishi mie. Nimewaambia kijana hatolewi hapa bila 100,000 au 50,000, la sivyo kijana atabaki selo miaka yote.
Fuvu, wawiva ufila huo. Anaongea ufila wenyewe ule kabisa, ujii ulionyooka. Sasa tunafanya nini? Au tumwambie tu tuonane na Shemtoi, angalau tumpatie hii barua asome, tuondoke, tumuache tukatafute hiyo pesa, tukirudi mara ya pili tunamtoa. Hapana. Yaani leo leo hii barua anasoma na hapa kituoni mjomba wangu anatoka. Lazima atoke. Na atoki bila hata senti 5. Mimi nimekwambia hapa mjomba, siondoki bila ya mpwa wangu. Hapa mimi siondoki bila mpwa wangu mimi.
Hata haitawezekana hiyo staili ambayo mnataka kuitumia ya fujo, mtajikuta na nyie mpo selo, hamtatoka selo milele na milele. Hapa suluhisho ni 100,000 tu au 50,000. Lipeni hiyo pesa, la hamna nendeni mkakope ndo mje mumtoe mjomba wenu.
Bwana we, hakina hela suwe. Hatuna pesa. Fatuma we.
Vipi afande, unajisikiaje? Kijana wetu unamtoa humtoi?
Namtoa, na pesa anayodaiwa faini nitalipa mie.
Umeiona kazi ya Kimbola Fatuma hiyo fuvu? Kashakuwa zuzu huyo. Hana chochote anachokielewa. Hapa cha kufanya ni kwenda kumchukua mpwa wetu tuondoke naye. Faini sijui nini watajuana wenyewe huko.
Haya, twendeni niwapeleke mkamchukue ndugu yenu. We Sam, yani mimi nakutafuta kutwa nzima nikupe michongo ya hela, kumbe umejifungia humu darasani na hii takataka. Mimi sio takataka we bibi. Kimya! Funga bakuli hilo mara moja. Unajua unaongea na nani au unamanguka tu?
Bikachala, hebu tulia basi. Kwani kuna shida gani? Muda wa kazi umeisha. Nipo kwenye remedial class na mwanafunzi wangu huyu namuelekeza baadhi ya mambo. Kwa hiyo sidhani kama kuna haja ya kuanza kumfokea mtu umjui.
Mimi kama second mistress kwenye hii shule lazima nijue kila kitu kinachoendelea hapa. Hii remedial class imeanza lini Sam?
Okay, huyu ni girlfriend wangu yuko Hebu tulia basi Bikachala.
Usiongee utumba huo.
Wewe umesema nikueleze kuhusu hili darasa.
Girlfriend ya bibi yako.
Ndio nakwambia huyu ni girlfriend wangu, yuko chuo mwaka wa pili. Hapa alipo yuko likizo, kwa hiyo ameomba niwe namuelekeza baadhi ya mambo hadi chuo kitakapofungua.
Hatari ya mama yake. Dem, umeona mlango ulioingilia? Umefanyeje? Sasa naomba utoke kabla sijacharukwa.
Hebu acha ujinga we bibi. Huwezi kumtoa girlfriend wangu kijinga namna hiyo.
Dem, nyanyuka hapo.
Martha, usinyanyuke. Kaa hapo hapo, hakuna mtu wa kukutoa hapa. Hatoki mtu hapa.
Mnataka nifanye unyambili?
Yaani kama madarasa haya amejenga bibi yako tutatoka. Lakini kama ni madarasa ya serikali na kila mtu ana haki ya kuyatumia kupata elimu, hatutoki humu. Hatoki mtu hapa ndani.
Kwani kuna shida gani bibi yangu?
Mimi sio bibi yako wewe fana.
Sawa, kumradhi, samahani. Niambie dada, kuna shida gani? Kama unataka pesa niambie nikupe. Unataka pesa?
Sitaki pesa.
Sasa unataka nini wewe? Nataka mbungo. Na hesabu hadi tatu wewe binti, nisikuone hapa darasani. 1, 2.
Bikachala, hebu kuwa na heshima basi.
Sam, naomba uniache.
Acha vurugu Bikachala.
Sam, nakutaka ujue.
Tulifika hadi nyumbani kwako pale unapoishi, tukamkuta bibie, tukamuuliza Shemtoi yuko wapi? Akasema Shemtoi bwana kakamatwa, amekunywa pombe za watu hajalipa, amepelekwa kituo cha polisi. Basi sisi tukaamua tukufuata hadi kituoni. Ndio pona pona yako ile, tumekutoa kule kibabe, hata pesa za watu hatujalipa. Kwa hiyo bana, ukiachilia mbali hilo swala, tunayo barua hapa. Kama unavyojua sie wenzako mambumbumbu, hatujui hata kusoma. Tuna barua tumeileta kwako utusaidie kusoma. Hatujatafuta mtu mwingine zaidi wa kutusomea kwa sababu wengine ni weziwezi, anaweza akawa tapeli. Barua inaweza ikawa na vitu vya thamani, yeye akatutapeli. Lakini mjomba wangu nakuamini, utaisoma hiyo barua kwa usahihi kabisa.
Okay, sawa mjomba, hakuna shida, ngoja niicheki.
Mimi Ferdinand Sheo nakushukuru sana Bwana Mjomba Nchumali kwa kunisaidia. Natoa shukrani hizi kwa kukupa nyumba yangu yenye thamani ya milioni 100. Maelekezo yako upande wa pili wa karatasi hii.
Kwani hapo ndo unasoma mjomba?
Angesoma kwa sauti tusikie wote.
Ungesoma kwa sauti wote tusikie. Soma kwa sauti tu mjomba, wala usiwe na wasiwasi. Soma kila mtu asikie kwa masikio yake kilichoandikwa kwenye barua.
Naanza kusoma.
Anza soma.
Mimi Ferdinand Sheo nakushukuru sana bwana mjomba Nchumali kwa kunipa tiba ya kiganga. Mwenyezi Mungu abariki sana uganga wako, uzidi kuwa mganga imara katika dunia nzima.
Usiniangalie usoni. Yaani umenitoa huko kijijini ndugu yangu hadi mjini kuja kumtafuta bwana mdogo atusomee barua, kumbe barua yenyewe ndio imeandikwa udoko. Sasa hizo shukrani zitakusaidia nini mjomba? Si mateso tu bila sababu yoyote ndugu yangu. Mbona tunapeana mateso namna hiyo? Leka, leka bwana mgosi usekulonga hivi. Yule bwana Katedame na Finula, yani amenifanya mimi bwabwa kiasi ambacho hakijawahi kutokea. Mimi nimehaha wiki nzima kutafuta msomaji wa barua. Barua yenyewe ndio imeandikwa ushuzi kiasi hiki. Kweli? Yaani anatoa shukrani tu wakati mimi nimempa tiba wiki nzima. Lakini wewe si umemsifia bwana? Umemsifu kwamba toka alivyokuja kilingeni kwako hakuna siku ambayo mmekula magimbi. Kila siku mnatofyola minyama, mapochopocho ya kizungu. Basi mimi nahisi mwenzenu atakuwa amekata juu kwa juu, amekata kwenye vyakula vyake alivyokuwa ananunua mnakula, amekata umo umo hamna. Mgosi umeagua bure wewe. Hasa anamkataje mtu kwenye chakula Jamani, yani huyu bwana kanipa mateso sana, mateso ya kwenda kutafuta mizizi ya dawa porini, akanipa tena mateso ya kuzunguka na barua kutafuta msomaji, barua yenye maelezo ya shukrani. Sasa hizo shukrani si angemwambia tu mwanangu Karunde bana, mwambie baba yako namshukuru sana, kuliko kuandika barua ya kunihemesha. We bwana fala kweli wewe. Sasa unamtukana hivyo anakusikia. We ushaula wachuya umechapwa we. Wajinga ndio waliwao, wajinga ndio waliwao mama, wajinga ndio. Pole sana bwana mjomba Nchumali, turudi tu zetu tukaendelee na uganga. Aise, sisi tunakushukuru sana bwana Shemtoi kwa kutusaidia kutusomea hiyo barua ya shukrani. Lakini sio mbaya, itakuwa tu tulivutwa na Mungu tuje mjini ili tukutoe selo kijana wetu. Tusingekuja huku singeendelea kupata matatizo. Mungu naye ni mwema, japo barua imetudisappoint ila sio mbaya.
Asante sana. Nashukuru pia kwa msaada wenu wa kunitoa selo. Lakini mimi nilikuwa na ushauri, kwa sababu nyie ni mambumbumbu, hamjui kusoma wala kuandika. Mnaonaje mngebaki mjiunge kwenye darasa langu la MEMKWA? Mimi ni mwalimu wa MEMKWA, nafundisha watu wazima ili wajue kusoma na kuandika. Nyie mambumbumbu mngebaki mjiunge na mimi ili niwaelekeze namna ya kusoma na kuandika ili siku nyingine msiteseke.
Tujiunge kwenye darasa lako la MEMKWA tujue kusoma na kuandika. Kwa ujumbe gani? Kwa barua gani ambazo tunapewa? Barua zenyewe ndio hizo zimeandikwa ufila mtupu. Mimi siwezi kubaki, labda ongea na mjomba wako. Mimi sibaki, hata hilo darasa sina haja nalo. Sina ujumbe wa muhimu mimi wa kusoma. Acheni nirudi nikafanye zangu uganga.
Na wewe mjomba vipi, unabaki uchape kitabu?
Alafu kilinge changu na uganga namwachia nani? Haiwezekani mjomba, haitowezekana kamwe. Watasoma wasiokuwa na kazi, ila sio mimi fuvu. Haiwezekani. Barua zenyewe ndio hizo zimeandikwa eti shukrani kwa uganga, Mungu akubariki. Ni ndo ziniweke mimi darasani? Hilo swala haliwezekani.
Okay, sawa, hamna shida. Mimi niwatakie kila laheri katika shughuli zenu za kiganga, lakini muda wowote mtakaojisikia kuja kupata elimu ya kusoma na kuandika, mimi nawakaribisha.
Aisee fuvu, twenzetu bwana.
Kwa hiyo barua unaiacha?
Barua nachukua naondoka nayo, lazima niondoke nayo kwa sababu nikaichome moto ili nifanye matambiko. Haiwezekani yule bwana aondoke hivi hivi bila kuniwekea sadaka. Mimi sifanyi uganga bure bwana. Unajua Afande Kwicho, you are not serious. You are not serious my friend, kwa sababu unawezaje kumtoa mtu sero bila dhamana? Na unajua kabisa kwamba yule mtu anadaiwa. Wajoro wanamdai shilingi 50,000 na anatakiwa kulipa pesa ya faini shilingi 50,000. Wewe unamtoa bure bure tu, hizo pesa utalipa wewe.
Munamtia mpwa wangu selo eti kisa kwa sababu ya pombe? Hicho ni kitu cha kumtia mtu selo kweli? Hata ingekuwa wewe Mashavu.
I say, jina hilo.
Wewe ni Mashavu, ungekubali kutiwa selo kwa sababu ya pombe?
I say, huyu ameanza kuchanganyikiwa huyu. Tena bado mapema, nikimwahi huyu anakuwa sawa. Wewe Kwicho, mimi nimekwambia hivi, kwa nini umemtoa mtu selo hali ya kuwa hajalipa dhamana wala nini? Yule pale Shemtoi amekamatwa yule jana, ameletwa hapa na Wajoro tena kwa usalama kabisa. Wamesema kwamba anadaiwa pesa ya watu 50,000 na kwa sababu tayari tushamweka selo anatakiwa kulipa na faini ya shilingi 50,000. Ndio ninachokwambia hapa sasa hivi. Usiniambie kwamba mpwa wako yule ni mpwa wako yule wewe.
Hapana, mpwa wangu hawezi kukaa selo kwa sababu ya shilingi 50,000. Kwanza ni nani kawapa madaraka ya kumtia selo mpwa wangu nyie? Mwamtia selo kwa sababu ya pombe, hilo swala haliwezekani.
Kwani wewe unazungumzia mpwa wako yupi? Mimi nazungumzia Shemtoi, kijana ambaye alikuwa na kunasa makofi hapa jana. Yule kijana wewe umemtoa bila dhamana. Kwa nini umemtoa bila dhamana?
Ndiyo, nimemtoa bila dhamana. Nimemtoa bila dhamana mpwa wangu, na iwe mwanzo na mwisho bwana Mashavu kumtia selo tena yule bwana. Iwe mwanzo na mwisho nakwambia.
I say, we bwana umechanganikiwa. Afande Kwicho umechanganikiwa we jamaa, kwa sababu haiwezekani. Yule dogo alikuwa na kunasa makofi hapa jana kama mtoto mdogo, leo unasema ni mpwa wako, umemwachia bure bila dhamana. Hilo swala haliwezekani. Sasa hizo pesa za watu utalipa.
Ala, Mashavu.
Mimi sio Mashavu.
Mashavu.
Acha bwana wewe.
Wewe ni Mashavu tu kwangu. Nakwambiaje, silipi hata senti 5 mie.
Hata usipolipa mimi alinihusu. We subiri wajoro waje, utakuja kuwaelekeza. Hivi we Bikachala, unataka niwe na kujibu mara ngapi labda ndio unielewe? Nimekwambia mimi sikutaki.
Mimi nakutaka we cheupe.
Alafu usithubutu kunambia hayo maneno mbele ya girlfriend wangu. Sitaki kabisa.
Kwani yeye nani bwana?
She's my girlfriend.
Huyu bibi hajitambui nyie, yani kama mtoto mdogo.
Hana aibu huyu.
Nilikuwa na mpango wa kwenda na wewe Dubai, Sam. Please don't let me down. Usinirudishe nyuma kwa kweli. Nina mpango wa kwenda Dubai na wewe, tukaendeshe mapikipiki jangwani. Nakupenda we mkaka. Hebu naomba unisikilize, achana na huyu kimada. Bibi, naomba tuheshimiane. Mimi sio kimada. Kimada. Kimada ni wewe, mwizi wa wanaume wenzio. Sijui bibi huyu wa wapi tu, sura imekushuka kama chapati za Wahindi. Hebu achana na mimi. Hebu nyamaza huko, mtoto mdogo wewe. Unataka tu kumpotezea muda mkaka wa watu. Una kipi cha kumpa zaidi ya kipunye? Na kuuliza, una kipi cha kumpa wewe zaidi ya kipunye?
We Bikachala, maneno gani hayo ya kumwambia girlfriend wangu?
Niambie be. Hana cha kukupa huyu, kwani uongo?
Hata kama hana cha kunipa, nitampa mimi. Mimi ndo mwanamke niliyemchagua huyo.
Sasa na mimi nakutaka Sam.
Sikutaki we Bikachala, achana na mimi.
Sasa sikiliza dogo. Mimi nikimtakaga mtu iwe kwa shari au kwa amani, lazima nimpate. Sasa nakwambia utahangaika na huu dogo, lakini mimi penzi langu liko pale pale. Sam, nikitaka kuilamba mbungo hiyo na ilamba muda wowote ule.
Mame. Ui, mame, anasemaje huyu bibi kizee? Anasemaje huyu bibi?
Martha kipenzi changu, achana naye huyo, amechanganikiwa.
Mama yangu amerudi.
Toba, sasa nani kamwachia tena huyu?
Amerudi, amelia, sijui kafanye.
Huyu si wa kuachia huyu.
Sasa mbona wamemwachia tena?
Lo, tumekwisha tena darasani.
Mbona mnatoa macho? It is me your favorable teacher, I'm back. Kwanza kwa nini amsalimii? Salimieni.
Tunasalimiaje?
Tunasalimiaje watu wazima?
Semeni shikamoo mwalimu. Kunyangishi, mnanitolea macho. Salimieni.
Nenda kamwambie
Kamwambie bibi yako akusalimie.
Salimia bibi yako wewe.
bibi yako akusalimie mshenzi.
Mnasemaje?
Kamwambie
Nenda kamwambie bibi
Kamwambie
bibi yako
yako
bibi yako
akusalimie.
akusalimie mshenzi.
akusalimie.
Aya.
Na raundi hii tunakupiga wewe.
We dogo Shemtoi, sisi hatujawahi kupiga mtu yeyote hapa darasani, lakini kwa dharau ambazo unaendelea kutuonyeshea tunakupiga.
Tunakubwenga leo.
Haki ya dona shahidi mlenda, leo tunakugongonda walahi kuzimu.
Apigwe huyo.
Apigwe.
Mumpige nani?
Kulaanina we, watuzoea vibaya bwana mdogo, kila kona weye tu, hatuishi kwa raha.
Nataka kutrendi.
Wataka kutrendi eh?
Shega.
Sasa leo watrendi kwa kipigo.
Oya, MEMKWA ye.
Nenda huko.
MEMKWA ye.
Twakuminya kizazi leo.
Aishe, mshintishe wajomba, mshintishe. Alafu we mzee kaa kimya kabisa, ushintishe. Unakumbuka kwamba umeniuzia msala? Nimelala shelo siku mbili kwa ajili yako.
Ndiyo, ni mie Zumbe Karabushi Bwambwalu kutoka katikati ya kisiwa cha Ngazija. Kwani wewe unatakaje?
Nataka nikupige kwenji kwenye komwelo kama kishundu cha mbilikimo.
Oya Kombo, kwani tunasubiri nini wajomba? Huyu dogo anatupanda kichwani. Tupige huyu jamaa aondoke, sio mwalimu huyu.
Tabia mbovu sana huyo.
Hana maadili ya ualimu kabisa, huyu akugong'onda.
Tumtie adabu huyu.
Sasa sikilizeni wajomba, niwaambie kitu kimoja. Huyu dogo anatuchezea akili. Mmoja atoke nje afunge mlango kwa nje, alafu sisi wawili tucheze naye, tupige mpaka atoke kinyesi, mshenzi mkubwa.
Zumbe mzee wetu, wewe umekula chumvi nyingi sana, na sisi vijana wako tunakuheshimu. Sasa kwa heshima zako tunaomba utoke nje, utufungie mlango kwa nje. Tunataka tucheze na huu dogo, tugong'onde kisawasawa. Tukipiga vizuri huyu hata urudi tena hapa shule, kwa sababu tukisubiri afukuzwe, hafukuzwi huyu.
Lakini msinione mie duyusi vijana, mie si duyusi, ni jana mume vile vile, na ninajikubali. Siwezi kutoka nje kufunga mlango. Mie nitabaki humu ndani na mie nshiriki katika kumgong'onda ubwana. Nataka nimuonyeshe kwamba na mie nimezeheka bure, lakini ni ngangari kidume.
Tunalijua hilo mzee wetu, mzee Zumbe. Ndio maana tumetanguliza kwa heshima zako, tunakuomba uende ukafunge mlango kwa nje. Lazima mmoja aende akafunge mlango kwa nje jamani. Huyu dogo asipate upenyo wa kutoka. Tugong'onde kisawasawa, asipate hata tundu la kupita huyu mshenzi mkubwa. Mzee Zumbe, tunakuomba uende ukafunge mlango baba yetu.
Nenda nje mzee wetu, nenda nje mzee Zumbe, nenda kafunge mlango faster, tuachie sisi hii kazi.
Lakini lo kulani na mnanikatili vijana. Nilikuwa nataka nipate japo nafasi moja tu, lau nafasi moja tu nimtie bonge la kwenzi huyu bwana mdogo aniheshimu. Hana heshima kabisa huyo.
Acha ubishi mzee Zumbe, nenda kafunge mlango.
Achana na mimi wewe.
Nenda kafunge mlango, tuachie nafasi sisi vijana tucheze.
Anajikubali nini huyu bwana mdogo? Yaani hata haogopi. Utacheza na kina nani wewe dogo Shemtoi? Utacheza mbele ya vidume viwili wewe? Mzumbe.
Naam.
Toka, toka baba, usicheleweshe muda.
Natoka.
Toka toka Zumbe, tuonyeshane unyambilishi. Tuache sisi vijana wadogo tuonyeshane unyabumbu. Hapa najikubali bure, lakini inaonekana kabisa dhahiri hawa jamaa leo wananitoa kizazi. Hawa jamaa leo wananitoa kizazi kisawasawa. Nipo.
Kitundu, nikaanze mimi au unaenda kumwanzishia wewe?
Nenda kaanze Kombo, mimi nitafuata. Nenda kaanze tu mjomba. Nikianza mimi huo tayari msiba. Mimi kerubu yangu moja tu huyo, mbona nampoteza uhai?
Basi ngoja nikamwanzishie mimi.
Anza baba, mwanzishie.
Maskini, nilikuwa sijakusogelea kwa ukaribu nikakuangalia vizuri. Dogo, sura yako laini sana, you are so soft. Sasa sijui ni kitu gani ambacho kinakufanya ujione we ni katili mbele ya makatili. Sisi tuna uwezo wa kukunyonya jicho 24 hours. Au unabisha? Nakuuliza, unabisha?
Ehe, umo umo.
Mimi nataka niende nikafunge mlango kwa nje.
Ukafunge mlango kwa nje kivipi? Tulia hapo Kombo, cheza.
Wai! Wai!
Anabweka, muongeze.
Wai!
Ongeza chuma.
Ota tena.
Ongeza tena.
Nyie.
I say, kuna kitu gani kinaendelea huko?
Amani,
Amani.
Amani, wakati nasikia sauti za makofi kabisa mtu anapigwa. Shemtoi, kumbe umekuja shule leo na hujaja kuripoti.
Oi.
Kuna barua yako pale, tumekusimamisha kazi kwa sababu ya utovu wa nidhamu.
Una bahati sana Kombo, ila ushanichokonola. Sehemu yoyote ile nitakayokutana na wewe, jina chapo.
Aise, usinitishe. Kama unajikubali tucheze. Mkuu, naomba utupe dakika 5.
Yes. Hapana, Shemtoi njoo ofisini uchukue barua yako uondoke.
Una bahati, una bahati dogo.
Usiombe ukutane na mimi kitaa. Hizo nywele nitazikwangua na kipande cha chupa ya Kvanti.
Mwanangu kifinuligwa. Yule bwana ametufinula kisawasawa. Nimetembea mimi, nimekwenda hadi mjini kumtafuta mtu wa kusoma barua. Sasa kilichoandikwa kwenye barua ni maumivu moyoni. Eti yule bwana bilionea ambaye tulikuja kumpa tiba hapa kaandika barua ya shukrani tu. Ameshukuru sana kwa jinsi tulivyompa dawa na kumnunulia. Yaani nimeumia moyoni, nikimkamata tena yule mimi namtoa kizazi.
Baba, una uhakika kwamba hiyo barua imeandikwa shukurani tu? Zimetolewa shukurani tu kwenye hiyo barua? Mbona mimi yule alinishukuru wakati anaondoka hapa, alitoa shukurani zake, akasema nashukuru sana Karunde, zile shukurani alizotoa zinatosha sana. Na kwenye barua akasema barua ina vitu vya muhimu, ina kitu cha muhimu cha msingi kabisa ambacho ni mali. Sasa kwa vipi unaniambia eti ametoa shukurani tu?
Msomaji mwanangu ndiye aliyesema. Tena yule bwana ni msomi kweli kweli, kwa sababu ni mwalimu. Amesoma barua kwa sauti vizuri kabisa bila kukosea hata neno moja. Barua ni ya shukrani mwanangu. Yule bwana hakuna kitu chochote cha thamani alichokiandika kwenye barua. Ni barua ya shukrani tu.
Hapana, kwa zile shukurani ambazo alikuwa anazitoa hapa wakati anaondoka yule baba, amekutaja wewe, kasema nikwambie kabisa nashukuru sana kwa upendo wako, kwa dawa zako ulizompa, akanishukuru na mimi. Kulikuwa hakuna haja ya kutoa barua tena ya shukurani. Hiyo barua itakuwa na kitu cha thamani. Umempa nani asome wewe baba, au tayari tushaibiwa?
Tuibiwe na nani mwanangu? Hatujaibiwa bwana. Hii barua imesomwa na ndugu zangu kabisa. Toka nitoke. Fuvu ni jamaa yangu toka kitambo, tumekuwa wote, hawezi kuniibia. Kwa hiyo yeye nilimpelekea barua akasema hawezi kusoma pia, mbumbumbu kama mimi. Tukampelekea mpwa wake, mjomba wake kabisa, mtoto wa dada yake ndiye aliyesoma barua. Tena kwa sauti wote wawili tunasikia pale pale.
Acha kuwaamini kiasi hicho baba. Usimwamini mtu yoyote kwenye hii dunia. Watu ni matapeli. Hata kama ni ndugu yako, sijui mmekuwa wote, anaweza kukutapeli tu. Huyo kijana nyie mnamwamini? Kama hiyo barua inakuwa na vitu vya thamani, na yeye ni mjanja kiasi hicho, anajua kusoma, na umesema sijui ni msome kweli kweli, anaweza akawaibia tu vile vile wote wawili.
Ah, miedu hisokelelo jamani. Nekeni nihumule, nimechoka kwa kweli. Sasa unataka kunambia nini Karunde?
Barua unayo au umewaachia?
Barua ninayo, nimeichukua. We niache mchezo. Lazima niichukue nimuonyeshe cha mtemakuni huyu bwana. Haiwezekani Tumempa dawa zetu, nimehangaika msituni kutafuta mizizi. Alafu mtu anaondoka bila kuacha hata sadaka kidogo, anaandika shukrani. Shukrani. Sasa mimi nataka nimpasulie mayai ya bundi kwenye kitunda, ataumia vibaya. Tuichome moto, halafu majivu yake tuyafanyie tambiko.
Hapana, kabla hujaichoma baba, tutafute mtu mwingine atusomee. Tena tutafute mtoto mdogo kabisa wa shule ambaye yeye hajui chochote, haelewi chochote, hawezi kudanganya. Atasoma kama ilivyo. Aisome hiyo barua kwanza bila kuichoma baba. Sisi tutaibiwa. Usitoe macho baba. Bilionea kama yule hawezi kuondoka hapa kilingeni kwetu mikono mitupu akaandika tu eti barua ya shukrani. Lazima kuna kitu humo kwenye barua. Ha, kunyangishi. Mimi nikajua labda hii barua ni ya utani utani tu, huyu mzee Zumbe katapeliwa, kumbe ni kweli. Mjengo si huu hapa tena, nyumba ya thamani kweli hii hapa ni milioni 100. Hii milioni 100, bila milioni 100 hujengi nyumba kweli. Kunyangishi. Sasa nazichukua dokumenti huku ndani, hizi dokumenti mirahaba ya hii nyumba naificha, hakuna mtu atakayenipokonya. Hapa cha kwanza ni kuficha hizi dokumenti za nyumba, hati miliki lazima niifiche kishawasawa, yaani kivyovyote vile haitoki kwenye mikono yangu. Hii nyumba lazima nichukue, hata kama nimefukuzwa kazi ya ualimu, japo it is my professional, lakini kwa hii nyumba ninaweza kumiliki pesa nyingi sana. Naiuza hii, nanunua gari au nafanya chochote kile, au naweza kuishi hapa hapa tu Shega. Shikamo. Marahaba, usiogope basi. Mimi naitwa Karunde, ni jirani yenu tu hapa. Nataka nikuulize kitu kimoja. Aha, sawa, niulize. Unajua kusoma? Na sio kusoma tu, najua kusoma na kuandika. Sasa naomba tuongozane hadi nyumbani kwangu, kuna kitu nataka uende ukanisomee. Hapana, mama alisema kwamba nyumba yenu nyie ni kubwa na ni wachawi wakubwa, mimi siendi. Hakuna mtu mwingine atakayenisaidia kusoma ile barua. Tutaenda kimangumangu.
Sasa Bikachala, yule kijana tayari nishampa barua ya kumsimamisha kazi. Kiufupi ni kwamba Shemtoi nimemsimamisha kazi. Hivyo ulinieleza kuhusu Sam kwamba anaweza kusimamia lile darasa. Wakati ndio huu sasa. Muite Sam, niongee naye, nimuulize maswali kama anaweza kusimamia darasa, afanye kazi.
Ngoja kwanza mkuu, mtu mwenyewe mieyusho yule simuelewi. Yaani imagine mtu unamhangaikia, unamtafutia kazi vibarua, kazi yake iwe pana ili mradi apate mshahara mzuri, lakini bado anakuona fala. Hebu mkaushie kwanza.
Imekuwaje tena? Wakati wewe ndio ulikuja hapa ukanishauri, ukaniambia mkuu, unaonaje ile kazi ya kufundisha darasa la MEMKWA tumpe Sam? Nikakwambia ni wazo zuri, japo yeye sio professional kwenye darasa la MEMKWA, lakini wewe ulimsifia ukasema ni kijana ambaye mchapa kazi, anaweza kufanya ile kazi vizuri. Sasa leo unaniambia tena tumkaushie. Na mkaushia vipi? Kwani kuna shida gani?
Dogo nampambania rafiki yangu, lakini mieyusho kinoma, yani anatongoza wanafunzi wa MEMKWA.
Anatongoza wanafunzi wa MEMKWA? Anatongozaje wakati wanafunzi wote ni wa kiume wale? Yaani inawezekanaje? Hatuna wanafunzi wa kike Bikachala.
Nishachanganikiwa hivyo. Eti nimesema anatongoza wanafunzi wa MEMKWA na mimi kichwa changu kimevuruga. Sikiliza mkuu, issue ni kwamba yule kijana bado mimi siko sawa naye. Nilikuwa najaribu kumconvince ili mradi tu aingie kwenye mtego wangu ili nimpe hiyo kazi ya kufundisha wanafunzi wa MEMKWA, lakini inaonekana kuna misunderstanding mimi na yeye. Kwa hiyo bado hatujaelewana. Tukielewana nitamleta kwako.
Muda sasa Bikachala, time. Na kama unavyojua lile darasa saizi yuko Ngunga. Ngunga yani ni mlegevu kama unavyomjua yule, hawezi kufundisha ile darasa wanafunzi wakaelewa, kwa sababu muda wote nalegea nalegea, anapenda nyimbo tu basi. Sasa wanafunzi na nyimbo watajuaje kusoma? Lazima kuwepo na mwalimu ambaye yuko serious na anaweza kuwafundisha wanafunzi wakajua kusoma. Kwa hiyo fanya haraka, ongea na Sam, umuite hapa ofisini kwangu nije niongee naye pia.
Ni sawa mkuu, nitaongea naye, nitapambana kadri ya uwezo wangu, japo competition ni kubwa.
Competition ni kubwa? Competition gani tena Bikachala? Mbona sikuelewi?
Bwana potezea, nitaongea naye. Nikishindwa nitamwambia aje ofisini kwako ongea naye mwenyewe. Halafu wewe nawe kumbe unaofichaga uhensamu wako. Leo umenisogelea karibu ndo naona kumbe wewe ni bonge la HB.
Wimbo huu wanchosha, lakini nitapambana nao hadi niumalize. Mwalimu wetu hapendi kelele, anapenda wimbo na vigelegele.
Wenzenu sisi mwalimu wetu hapendi kelele, anapenda wimbo na vigelegele.
Mwalimu wetu hapendi kelele. Ehe, anapenda wimbo na vigelegele. Safi kabisa. MEMKWA wu MEMKWA rrr.
Woo! Rrrr.
MEMKWA warara.
Warara.
Nalegea silegei.
Walegea.
Nalegea silegei.
Walegea.
Leo silegei, nachoka. Mwalimu, sasa mwenzetu leo usichoke wala kulegea. Tunaomba tusome bwana, tufundishe. Hatujasoma muda mrefu kwa sababu ya mwenzetu kila ukija darasani ni kuimba kulegea, kuimba kulegea. Sasa sisi tutasoma lini? Leo tusome mjomba. Kama kuimba tutaimba baadaye au nyumbani. We bwana, mie mwalimu wa michezo sifundishi leo. Leo ni michezo tu ya kuimba na kurukaruka na kulegea. Milegezo mtupu. Kusoma nyumbani sijui twaelewana.
Ndio.
Mwalimu wa MEMKWA mbwi.
Mbwi.
Nalegea silegei.
Walegea.
Nachoka sichoki.
Wachoka.
Leo nalegea lege lege.
Aise Kitundu, tutatoboa kweli hapa.
Nimekaleta haka baba, katatusaidia kusoma hii barua.
Kanaweza kusoma aka Karunde?
Nimemuuliza kasema anajua.
We kijana, wewe hebu usiogope basi, gangamara. Hapa uko sehemu salama. Hatutakufanya kitu kibaya chochote kile. Ila tu uwe na ushirikiano. Ukimaliza zoezi letu tutakuachia uende nyumbani kwenu. Kwanza we mwanani? Wewe mtoto wa nani?
Mimi babangu Selemani.
Babako Selemani? Selemani yupi? Huyu Selemani Dibuzi.
Ndiyo.
Aha. Vitoto vya Selemani ni visomi kisawasawa. Visomi kweli kweli. Sasa Karunde, mwanangu, una uhakika kweli kwamba aka kanajua kusoma na kuandika?
Baba, hadi mimi namchukua namleta huku Kilingeni. Maana yake ni kwamba nimemuuliza akaniambia yeye mwenyewe anajua kusoma, na sio kusoma tu, kasema anajua kusoma na kuandika. Ndio maana nimemleta huku ndani. Eti we kijana, si unajua kusoma? Najua kusoma na kuandika A, E, I, O, U.
Oho. Sasa mwanangu Karunde, mbona hizi anazosema huyu ni kisomo cha awali kabisa. Hata kama mimi ni mbumbumbu lakini najua hizo A, E, I, O, U ni kisomo cha awali kabisa, hawezi kusoma barua. Nilijua tu hawezi kusoma huyu, atatupotezea muda bure tu hapa.
Baba, aka kanajua bwana kusoma, kanajua vizuri kabisa, kwa sababu mi najua vile vidogo kabisa vya chekechea awali au darasa la kwanza na la pili ndio mara nyingi huwa havijuaji kusoma. Aka ni kakubwa, kanajua.
Eti we Kabwanga, wasoma deke ngahi? Ile wikingu. Na kuuliza unasoma darasa la ngapi?
Mimi nasoma darasa la 4. Umeona sasa, darasa la 4. Darasa la 4 asijue kusoma jamani, mkubwa huyo, mpe barua asome.
Eti we dogo, unaweza kusoma barua? Achana na hizo A, E, I, O, U hizo. Hata mimi hizo najua kusoma, japo kuandika siwezi, lakini hizo najua kusoma A, E, I, O, U, kila mtu anajua. Unaweza kusoma barua iliyoandikwa? Kama unaweza kusoma barua tukupatie. Unaweza kusoma barua wewe?
Lakini sisi kule shule tunasoma vitabu vya hadithi na vitabu vya sayansi, vitabu vya barua hatusomi.
Sasa leo mwenzangu utaisoma barua ya kitabu. Hutaki unataka. Hata kama tanguele kwa waye kusoma dilo waisoma. Leo utaisoma namba. Karunde, nenda kalete barua aje asome.
Tawile. Tazameni jamani, tazameni jamani, maajabu ya dunia. Mjengo wote huu mtu anamzawadia mganga wa kienyeji yule tumbo tumbo kibinu. Mjengo huu wa thamani milioni 100 unamzawadia mganga wa kienyeji kweli? Unakosha kutuzawadia sisi madiplomasia, watu wenye elimu zao tunaofundisha elimu ya MEMKWA. Unakuja kumpa mganga wa kienyeji mjengo mkubwa kama huu. Sasa kakutana na wajanja wa mjengo ni wa kwangu, sasa na umiliki mimi. Tazameni mjumba wa kifahari huo. Nyumba ina 4 bedrooms, ina 2 sitting room ya chini na ya juu. Jumba la kifahari kabisa, anakabidhiwa mganga wa kienyeji mchafu mkubwa kama yule, mtu wa shambani, mjomba Nchumali tumbo tumbo. Ah, haiwezekani. Sasa kwa taarifa yao, amekutana na kijana wa mjini ninayejua mahesabu, nyumba nimempokonya, nimechukua urithi na dokumenti zote ninayo, full document ninazo mimi, hakuna mtu wa kunisumbua. Katika vitu ambavyo sitatamani vinitoke kwenye mikono yangu, hii nyumba, yani hii nyumba itanifanya mimi nikasome sheria ya Uturuki. Haitoki. Uzuri wake full document ninayo. It is full document. Full documentation.
Sasa afande, nyie mmenipigia simu vizuri kabisa, mmeniambia kwamba mtuhumiwa wako tumemwachia ametoka. Mimi sasa ndo nimekuja nichukue pesa yangu, mnaniambia sijui hajalipa hata senti 5. Mimi namdai pesa yule, kwa nini mmwachie? Eti wewe afande Dani, kwa nini mnamwachia mtuhumiwa wakati mnajua kabisa anadaiwa pesa za watu? Namdai 50,000 yule hajalipa.
Mama, ukiniuliza mimi ni kama unanionea tu, kwa sababu majibu ya maswali yako yote hayo anayo afande Kwicho. Ongea na Kwicho.
We afande Kwicho, naomba unipatie pesa yangu niondoke. Kama umemwachia mtuhumiwa, maana yake ni kwamba deni lake unalipa wewe. Nipatie pesa yangu niondoke. Toba, yani hapa sina hata kumbukumbu, sikumbuki chochote kile, sina kumbukumbu hata moja. Kwani afande Dani, yule bwana nimemtoaje selo?
Uliniambia ni mpwa wako, mjomba wako kabisa, toka ntoke, na ukanambia kwamba huko tayari kumuona mjomba wako anabaki selo, lazima umtoe, tena unamtoa bure kabisa bila senti 5.
Mimi nataka pesa yangu. Astaghfirullahi lazim, wameniroga wale mabwana, waniroga. Si kweli, yule si mpwa wangu, sina undugu wowote na Shemtoi, namtoa bure kabisa bila senti 5. Waniroga wale mabwana, waniroga. Wewe unaleta utani wewe, uko serious na kazi yako. Yaani askari mzima unalogwa, unamtoa mtuhumiwa bure anayedaiwa pesa za watu. Sasa mimi nipe posho yangu niondoke, nilipe pesa yangu niondoke.
Usinitolee macho mimi kwa sababu uliniita mjinga, mashavu, sina akili timamu, mwehu. Sasa mimi usinitolee macho mjomba, lipa pesa za watu. Soma hiyo kijana.
Sawa, nasoma. Mimi Ferdinand Cheo nakushukuru sana mjomba Nchumali kwa kunipa tiba bora ya kiganga, na shukurani zangu zinaambatana na zawadi ya nyumba yenye thamani ya shilingi milioni 100.
Umeona sasa baba?
Ha! Kibailwa Karunde, tumeibiwa.